نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamtakasa, tunamsifu na kurudisha kwake sifa njema zote anazostahili Jalla Jalalu, aliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asifikishe salamu zetu na sala zetu pamoja na ziada ya kheri na baraka kwa kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amlipe malipo yaliyokuwa makubwa kwa kazi hii njema aliyofanya ya kutufikishia sisi ujumbe huu wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu yeye kwa namna anavyostahiki, kwa namna alivyotufundisha. Hakuna la kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe malipo yaliyokuwa ni mazuri yanayojua yeye Allah Jalla Jalalu. Ama baad, tunaendelea katika hii darsa ya mlango wa biashara kutoka kitabu cha Fiqh Sunna cha al-Imam al-Sheikh Said Sabiq. Na katika darsa iliyopita tulianza kuingia masharti ya biashara katika Uislamu, na tumeona kuna masharti sita ndio tunayoendelea nayo. Tulishapitia sharti ya kwanza katika masharti ya biashara katika Uislamu, na tukaona kwamba sharti la kwanza katika biashara ni kwamba kile kinachofanyiwa biashara kiwe ni kitu ambacho ni tahara chenyewe, na tukapiga mifano mbalimbali pamoja na dalili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zinazoelezea vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevikataza kufanyia biashara ndani yake. Hiyo ilikuwa ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili ambayo pia tuliipitia wiki iliyopita ilikuwa ni kwamba kile kinachofanyiwa biashara kiwe ni kitu chenye manufaa ndani yake, yani kinachotoa manufaa. Kitu ambacho hakina manufaa ndani yake hakiwezi kikafanyiwa biashara. Na katoa mifano mbalimbali ikiwemo kufanya biashara katika wanyama mbalimbali, hata wale wanyama wanaodhuru, kina mbwa, kina simba, kina chui. Pia tukaona kwamba madamu watakuwa na manufaa ndani yake, basi biashara itakuwa inafaa. Ikiwa hamna manufaa, biashara inakuwa haifai. Kwa hivyo kipimo ni manufaa yanayopatikana. Hizo ndio sharti mbili ambazo tulizozipitia pamoja na hadithi mbalimbali zinazoelezea. Leo inshallah tunaanza sharuti ya tatu katika masharti ya biashara, na sharti ya tatu ni kwamba an yakuna almutasarrif fihi mamlukan liataaqud, yani almutasarrif kwa maana bidhaa yenyewe inayofanyiwa biashara iwe inamilikiwa na kwamba yule anayemiliki biashara hiyo yeye ni muweza wa kufanya mkataba wa biashara, kwa maana kuingia katika mauzo, katika kuuza na kununua. Yani kile kinachofanyiwa biashara kinamilikiwa na mtu ambaye ana umiliki ulio wa halali, ima iwe ni miliki yake yeye na kimiliki, au ni kitu ambacho ameidhinishwa na mmiliki wa kitu kama hicho. Ndio akasema au maadhuna fihi min jihati almalik. Kwa maana hiyo huwezi ukafanya biashara katika kitu ambacho si cha kwako, yani hukimiliki, au ukafanya biashara katika kitu ambacho hujapewa idhni na yule anayekimiliki kitu kama hicho. Hiyo biashara itakuwa ni biashara batil, ni biashara ambayo sio halali na wala haikubaliki. Kwa hivyo sharti ya tatu ni kwamba uwe unamiliki kile unachokifanyia biashara, unachokiuza, au kama si cha kwako basi yule mmiliki wake akakupa idhni inayokubalika kisheria. Na Kuna baadhi ya vitu hapa ambavyo Sheikh anataka tuzingatie katika kufanya biashara hii ya kitu ambacho pengine hukimiliki, lakini na idhni pengine haijakuwa ni idhni ya wazi au idhni haijakuwepo kamwe, lakini pengine baada ya kwamba umeshafanya ile biashara unakwenda kuhakikisha kwamba ile idhni imefanyaje, imepatikana. Kwa hivyo kuna masala mawili hapa, masala kwamba una idhni ya mwenye mali kwamba umuuzie kitu chake fulani, hii haina wasiwasi. Lakini masala ya pili ni kwamba wewe huna idhni, lakini una uhakika kwamba baada ya kuifanya biashara ile idhni utaipata na ukaipata kweli, basi pia ikifanyika hivyo ile biashara itakuwa imekubalika. Lakini lao una tamaa kwamba mimi nitapata idhni ya mwenye mali baadaye, alafu kisha usiipate ile idhni, ina maana biashara inakuwa haikukamilika hapo. Sasa hii ni biashara ambayo Shekhe anaita bai'u al-fudhuli. Bai'u al-fudhuli. Fudhuli neno yani mara nyingine tunatumia kama kinini kimatusi, yani unamwambia mtu fidhuli. Yani fidhuli maana yake asli neno fidhuli ni hiyo fudhuli, yani ni kitu cha ziada isiyokuwa na maana, ndio maana yake, kitu kilichozidi ambacho hukitumii. Hiyo ndio maana neno fudhuli. Sio kwamba neno fudhuli ni matusi, neno fudhuli ni kitu kilichozidi, chochote kinaitwa fudhuli yani. Ndio maana ikatwa fadhila. Nini fadhila? Maana yake fadhila unafanya wema na wema na wema, ndio inakuwa fadhila. Kwa hivyo asili ya neno si tusi, asili ya neno ni neno zuri, ni kitu kilichozidi. Sasa kile kitu kilichozidi pengine wewe huna haja nacho, ama na wewe unayekwenda kumpelekea naye pia hana haja nacho ama hakimfai. Sasa ndio hapo hiyo fidhuli inakuwa ni ufidhuli, inakuwa ni tusi sasa. Na kama unapomwambia mtu yani maneno ambayo ya kumkera, yale maneno kwa kweli ni maneno ya ziada, na kwa yule unayempatia pia hayamfurahishi. Ndio maana maneno ya kumkera yakaitwa ni maneno ya ufidhuli. Sasa katika biashara kuna biashara inaitwa biashara ya fudhuli, yani biashara ya ufidhuli. Biashara gani hiyo? Sheikh anatuambia kwamba biashara hii ya fudhuli huwa alladhi yuqad li ghairihi duna idhnihi, ni biashara ambayo mtu atakwenda atauza kitu kisichokuwa cha kwake, cha mtu mwingine, tena bila ya idhni ya huyo mtu. Yani mathalan, yani wewe ndio ukachukue mbuzi tuseme wa fulani, au nyama yote au kitu chochote, si lazima mnyama, cha fulani, au tuseme fulani kakupa, ana mbuzi wake wawili, kakupa mbuzi mmoja ukamuuzie mathalan. Wewe ukachukulia kwamba madhali ukanipa mbuzi mmoja kwenda kumuuzia, ina maana na yule wa pili pia anataka nimuuzie vile vile. Kwa hivyo ukaenda ukamuuza mbuzi wa kwanza ukapata faida, ukaja ukamchukua wa pili. Sasa wa pili hujamkuta yule mmiliki, lakini ukaja ukamchukua hivyo hivyo tu, ukaenda ukamuuza ukapata na faida. Sasa yule mbuzi wa pili hukumu yake nini? Ya kwanza hamna shida. Yule mbuzi wa pili hata kama umepata faida, yule wa pili sasa itategemea idhni ya yule anayemiliki, kwamba kweli alikuwa ana nia kumuuza au ndio alikuwa hana nia, lakini madamu ushalifanya na umeleta faida, madamu umeleta faida alhamdulillah. Kwanza nakushukuru pia kwa hilo. Tategemea sasa vile ninavyokuambia yule mwenye kumiliki mali kama hayo. Na hii mifano inaweza kuingia katika vitu vingi sana, hasa biashara za siku hizi, biashara ambazo tunafanyana kiwakala. Siku hizi biashara nyingi zinafanyika kiwakala. Nini sasa yule wakili wako, yani au wakala wako agent, pengine masuala ya nyumba, mashamba, ardhi, na bidhaa nyinginezo, unakuwa unamwachia wakala, yani kwamba yani nyumba ya kukodisha mathalan, nini wewe una nyumba yako ambayo unataka kuikodisha, nini unaipeleka kwa ofisi ya wakala, yani inaitwa nini house agent. Unamwachia, bwana, mimi nyumba yangu hii nataka mtafutie nini mpangaji. Kwa hivyo anakutafutia mpangaji, bwana, nimepata mpangaji yuko tayari kuchukua ile nyumba kwa bei tuliyokubaliana, yani nilimwambia kwa mwezi mathalan 500,000 tuseme. Alhamdulillah, shukran. Yule bwana akakaa pale miezi mitatu minne mitano, kamaliza kaondoka. Baada ya ameondoka sasa, yule kwa kuwa ni wakala, ni kazi yake, na yeye ana ujira wake anaopata katika kila mtu anapokaa na anapolipa kodi, ana asilimia yake pengine 10. Kwa hivyo anajua katika kila 500,000 anazozikusanya kodi yako wewe, yeye ana 50,000 zake pale. Kwa hivyo yeye pia naye anabidii, anakwenda mbio kutafuta. Sasa alipomwona huyu ametoka, na yeye ndio anaifuatilia nyumba, wewe ambaye ni mmiliki wa ile nyumba hufuatilii kwa karibu, kwa maana siku zote unakuwa hata hujui yule mtu aliyekuwepo katoka ama nini, lakini huyu wakala yeye anakwendea mbio.
Na watu fanya hivyo kwa sababu hiyo, sababu wanataka kushughulika na vitu vingine, hata kero hili la kufuatana na wapangaji kila siku. Sasa huyu wakala wako yeye atakwenda kutafuta mtu mwingine, atasikizana naye kwa 500,000 vile vile mathalan, au 550,000 pengine ameongezea. Hana haja kukujulisha yeye, ama ataona kwamba sina haja kukujulisha, ni madhali kwamba nyinyi mmeshagana kwamba kila mwezi nakuletea pesa, na kuletea kwenye akaunti yako, na wewe unaona tu kwamba pesa zinaendelea kushuka vile vile. Baadaye ukaja ukajua kwamba yule mpangaji aliyekuwepo nyumbani kwangu si yule nilikuwa namjua mimi siku zile, ni mwingine huyu. Sasa hapa, je, wewe umeridhika naye ama hujaridhika naye? Kwa hivyo yule wakala anahitaji kupata idhini, kwa sababu sasa yeye amefanya biashara ya kitu kisichokuwa cha kwake ambacho hana nini, hana idhini ya moja kwa moja kutoka kwa mmiliki. Sasa biashara ile itabaki muallaq, yani inaning'inia katikati mpaka apate idhini ya nani? Ya mwenye mali. Kwa hivyo ima yeye atawasiliana na wewe akujulishe, ama wewe ukipata habari kwamba kuna mpangaji mpya katika nyumba yako, umpigie simu wakala wako ama uende ofisini kwake na utaki kujua ni vipi, nini kinachoendelea, na huyu mpangaji mpya kwanza ni mtu aina gani, labda pengine una masharti fulani, mimi kuna wapangaji fulani sitaki waingie kwenye nyumba yangu mathalan, na huyu yule mleta nimesikia anazo sifa hizo ambazo mimi sitaki, ina maana hapo hujaridhika na biashara kama hii. Kwa hivyo itabidi ile biashara ifutwe ama ivunjwe pale. Lakini ikiwa umeridhika na bei inayolipa pia umeridhika nayo, pengine ni kama ile 500,000 ama ni zaidi ya hapo, basi ukatoa idhini yako, ile biashara itakuwa inakwenda vizuri. Kwa hivyo hii ndio biashara inaitwa biashara ya fudhuli, biashara ya ziada. Yani ni mtu ambaye umemwachia kitu fulani akufanyie biashara, ima akuuzie ama akukodishie, lakini yeye akachukua hatua moja nyingine ya ziada baada ya biashara ile. Sasa ile hatua ya ziada hukumu yake nini? Hukumu yake inategemea idhini kutoka kwako wewe. Hii ndio maana yake. Na ndio Sheikh anatuambia hapa katika kufananisha, anasema mfano wa hii biashara ya fudhuli, an yabia insanun milkan lighairihi wa huwa ghaibun, ni mtu kuuza kitu kisichokuwa cha kwake yeye wakati mwenye hicho kitu ghaib, hayuko pale mahali. Ghaib yani lazima ghaib yake amesafiri, yani hayuko pale eneo la biashara. Yani hata kama mko kwenye mji mmoja, kwa mfano wa nyumba niliyotoa, nyumba yako kukodisha, wewe uko pale pale mji ule ule na nyumba yako iko pale pale na huyo wakala ulimwachia uko pale pale, lakini wewe uko kwenye mihangaiko yako kila siku ya maisha, ile nyumba ushamwachia nani? Ushamwachia yule agent, unajua una wasiwasi nini, na wewe kila mwezi unatazama kwenye account una kuna kitu kina nini kinashuka. Kwa hivyo hata huna wasiwasi, yule amemaliza siku zake, ametoka, amekuja mwingine, yani kiwewe unaona mimi hapa sina wasiwasi, yule anaendelea. Lakini ikitokea kwamba wewe ulikuwa umeweka masharti mathalan, na ikawa masharti hakutimizwa na ukaja ukalijua, wewe kama mmiliki utakuwa una haki ya kufanya nini, ya kuja kuivunja ama kuifuta biashara kama hiyo. Sasa lakini sio kununua peke yake, yani au kuuza peke yake, hata kununua. Kwa mfano wa kwanza niliotoa ni mfano wa kuuza, yani kuuza maana ni nyumba yako ambayo unakodisha, ina maana wewe unauza kile kinachoitwa, unauza nini, manfaa, yani ile ijara yenyewe ndio unachokiuza, huduma ile nyumba. Sasa lakini hata kununua vile vile, yani mfano tutumie hapo hapo kwenye wakala, yani wewe unataka kununuliwa nyumba tuseme, ukampatia wakala kwamba nitafutie nyumba, ukampa sifa za nyumba unayoitaka, nataka nyumba aina fulani, uninunulie, nini. Wakala katafuta nyumba, kapata nyumba kulingana na sifa ulizozitoa wewe, nini, akamwambia bwana, nyumba imepatikana milioni 10 mfano, nini, kwa hivyo lete pesa. Ukampelekea pesa milioni 10 zile, akaenda kakuchukulia nyumba kama mlivyokubaliana. Sasa yule bwana wakala, yani kumaliza tu kununulia wewe ile nyumba, kaja mtu pale pale kamwambia huyo wakala, hii nyumba vipi? Ambaye nyumba ndo naanza kuinunua, namnunulia fulani. Ngapi? Nimemchukulia kwa 10. Mimi nilikuwa na haja nayo sana nyumba hii, mimi nitakupa 15 hivi sasa hii nyumba. Da, yule wakala akatazama pale akaona hapa kuna faida nini ya milioni 5 hivi zinaingia hapa. Yule alinipa milioni 10 haja yake si nyumba tu yenye sifa fulani. Sasa huyu wakala kapima haraka haraka kaona sawa, hii nyumba huyu aliyenipa pesa Wala hata hajaja kuipokea wala hajaja kuitizama. Nimemwelezea tu sifa zilizopo kulingana na alivyonieleza, amekubali, ameniletea pesa. Sasa huyu wakala akaamua kuiuza ile nyumba, kumuuzia huyu jamaa aliyekuja mwingine kwa milioni 15. Ina maana kati ya faida ngapi? Kati ya faida ya milioni 5. Anajiambia kwamba mimi nikishamaliza kutia milioni 15 hapa nitakwenda kumtafutia jamaa yangu nyumba vile vile, kusema nyumba kama hizi mbona siku hizi zipo nyingi tu. Anakwenda sehemu nyingine akamtafutia, akapata nyumba kwa sifa zile zile, vyumba vitatu, sijui na compound, sijui na parking, sijui unajua tena sifa za vile vile, ngapi? Milioni 10. Basi hizi hapa 10. Ina maana yule wakala mfukoni mwake ana nini sasa? Ana milioni 5. Kwa hivyo huyu wakala akafanya biashara ngapi hapa? Kafanya biashara mbili au tatu. Ni mbili ama ni tatu inakuwa? Ni mbili. Ukipenda kusema tatu pia inawezekana ni tatu. Maana yake biashara ya kwanza ni ile biashara ya yule aliyetaka kununuliwa nyumba kamnunulia nyumba, ndio? Yani yule aliyetoa pesa. Hii ni biashara ya kwanza. Biashara ya pili, huyu kauze hii nyumba sasa aliyoinunua, lakini akamnunulia yule aliyelipa pesa, kamuuzia mwingine. Hii ni biashara ya pili. Biashara ya tatu, kaenda kanunua nyumba nyingine sasa yule wa kwanza. Kwa hivyo kuna biashara kama tatu. Lakini pesa zilizotumika ni za nani? Pesa zilizotumika ni za yule aliyelipa mwanzo. Kwa hivyo huyu wakala yeye kama alikuwa wamekubaliana katika kila yani muamala, na kwa mujibu wa yule aliyetoa pesa, yeye anahesabu muamala ngapi? Mmoja. Atampa commission, kwamba wewe ukininunulia nyumba kwa milioni 10, mimi nitakupa commission yako 10% ambayo itakuwa ni ngapi? Useme laki moja ndio? Au milioni 1. Yani commission yako milioni 1 hii. Sasa je, huyu wakala kwa namna alivyofanya hapa, yeye amejikuta ana milioni 5 ziada mfukoni mwake. Kule aliahidiwa atapata ngapi? Milioni 1 10%. Ina maana sasa huyu wakala kwenye kichwa chake atakuwa anahesabu yeye anasubiri ngapi kutoka kwa mwenye nyumba? Anasubiri milioni yake moja alipwe, ili iweje? Ili awe ana milioni 6 baadaye mfukoni. Huyu wakala atakuwa anafikiria hivyo. Sasa huyu wakala kwanza kabisa aelewe na afahamu kwamba biashara aliyoifanya ya pili na ya tatu hakutakiwa kuzifanya biashara hizo bila ya kupata idhini ya yule aliyetoa pesa. Hili alifahamu. Ikiwa atafanya kinyemelea na chini kwa chini, ajue atakuwa anafanya kitu ambacho si haki yake, na amjulishe kwamba mimi nilipokuchukulia nyumba hii alikuja mtu kataka nyumba hii hii nimpatie kwa 15, nikaona ni dili mzuri sana, kwa hivyo mimi nikamuuzia kwa 15. Hivi hapo unionavyo niko na milioni 5 ya faida niliyotengeneza pale. Nini hizi hapa anamwekea mezani kabisa, kwa sababu ni pesa ni zake. Na baadaye nikaenda kuchukua nyumba nyingine kwa sifa zile zile ulizonipatia wewe, ndio hii hapa sasa, njoo ichukue hii, itakuwa ndio nyumba yako hii, na hizi ndizo faida milioni 5 ambazo mimi nimetengeneza hapa. Mpaka hapa, ikiwa huyu wakala atakuwa amefanya hivi, ina maana wanakwenda vizuri. Sasa ni huyu mwenye kuuziwa ama kununuliwa ile nyumba ya kwanza, na hii ambayo kwake ndio nyumba ya pili. Yeye kwanza kuiona, lakini imenunuliwa kwa niaba yake na kwa idhini yake na kwa pesa zake. Kwa hivyo ni miliki yake, ni miliki yake. Na hii ya sasa ndio ipo tayari pia, hii ya sasa ndio miliki yake ambayo amekuja kuishuhudia. Ile katikati hakushuhudia, lakini uaminifu wa huyu wakala hapa ni kwamba yeye amejulishwa na amefahamishwa. Kinachotakiwa kutoka kwa huyu aliyetoa pesa, kwanza atoe idhini kwamba mambo yaliyokwenda yamekwenda vizuri, kwa sababu mimi lengo langu ilikuwa ni kupata nyumba yenye vyumba vitatu, yenye compound yake, yenye gereji, yenye sijui nini, yenye nini, yenye master, yenye sijui bachelor, vitu kama hivyo, na nimeipata. Basi mimi ndio kwa lengo langu hili, na kwa kuwa nilikuwa nimekuahidi kukupa 10% ya nini mauzo utakayonifanyia ama nyumba utakayonunulia. Kwa hivyo ile nilichokuahidi kwamba anamwekea hiki hapa. Sasa kama atatoa kwenye zile 5 ama atatoa mfukoni mwake, nini wanasema is up to him. Sasa kuhusu kile faida iliyopatikana pale katikati, hukumu yake ni nini? Ile faida sasa, kwa kuwa hakukuwa na makubaliano ya kabla, Nusu yako nusu yangu, kama mfano wa nini? Mfano wa inaitwa mudharaba. Nini mudharaba? Na muamala ambao mwenye mali anampa mfanyikazi, yani kwa maana mwekezaji anawekeza, anazalisha, kisha anakubaliana kwa kima fulani, nusu kwa nusu, ambayo ni 50-50 ama 40 kwa 60 na mfano wake. Kwa hivyo nusu kwa nusu ni kitu ambacho kiko katikati. Kwa hivyo wanaweza kukubaliana sasa katika kile faida iliyopatikana katikati ambayo ni milioni 5, basi 2.5 za kwako, 2.5 ni za kwangu mimi. Lakini kuna ile ya 10% ya yeye kwenda kukunulia, ile lazima utoe. Sasa wewe ambaye ndio uliolipa pesa kwa ajili ya kununuliwa nyumba, ina maana wewe utaondoka baada, utapata nyumba kwa milioni 10 zako, utapata nyumba, utapata na milioni 1.5 za ziada. Ni faida ambayo yule wakala amekutengenezea wewe. Hapa panahitajika nini? Kitu kinachoitwa uaminifu, Uaminifu wa pande zote mbili, uaminifu kutoka kwa wakala na uaminifu kutoka kwa wewe. Manake isije pia kwa wakala kuja kukuelezea hikaya yote hii, wewe mwenye pesa ukaanza ukachukua zile milioni 5 zote kama kwamba madamu ile pesa kwanza kwangu, kwa hiyo faida yote inayopatikana ni ya nani? Ni yangu mimi. Unakuwa naye pia hapo hujaonyesha uungwana, Nini, nafikiri utakuwa mfano umeeleweka hapa. Kwa hivyo ni biashara ya fudhuli ambayo inakuja kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kwamba wewe unakwenda kumuuzia mtu kitu ambacho si cha kwako bila idhini yake, na mfano wa pili unamnunulia mtu kitu ambacho hajakuidhinisha wewe kwenda kumnunulia. Nini kinachofanyika hapo? Inasubiriwa idhini yake. Umefahamu hapo eh? Naam. Hadithi inayotuangazia katika masala haya ni ile aliyoipokea al-Imam al-Bukhari radhiallahu anhu, anasema kutoka kwa Urwa al-Bariqi, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu Urwa alikuwa, kuna mifano miwili hapa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yote itatuangazia kwenye mifano miwili hii niliyoitoa. Huu ndio mfano wa kwanza. Urwa anasema ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidinarin liashtari lahu bihi shat, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alinipa pesa dinar, dinari yani tuseme kama milioni 1 ama kama 100,000 tuseme, kanipa dinari yani 100,000 hizi niende nikamnunulie mbuzi. Yani hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mwenye kununua, kwa hiyo yeye ndiye mwenye pesa, akalipa pesa. Bwana Urwa, pesa zangu hizi hapa 100,000, nenda ukaninunulie mbuzi sokoni huko. Agizo liko wazi kabisa. Sasa bwana Urwa asema nikaenda sokoni, fashtaraitu lahu bihi shataini, lakini mimi kwa dinari ile ama kwa laki ile kule sokoni nilipokwenda, badala ya kupata mbuzi mmoja nikapata mbuzi wawili. Labda siku hiyo mbuzi wameshuka bei, ama yule aliyekuja na mbuzi alikuwa na shida zake, anakuja na mbuzi wawili, anauza kwa dinari moja, kwa laki moja. Jamani, leo kidogo na matatizo nyumbani hapa, yani na haja hizi pesa hivi sasa, yani inaweza kumetokea jambo lolote. Kwa hiyo huyu bwana Urwa kapata mbuzi wawili kwa dinari moja aliyokuwa amepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili akamnunulie mbuzi mmoja. Sasa baada hapo kafanyaje? Baada ya hapo anasema Urwa, bi'tu ihdahuma bidinar, mmoja katika ile mbuzi wawili, sababu huku Mtume sasa kaniagiza nimnunulie mbuzi mmoja kwa dinari moja, mimi huku nimepata mbuzi wawili kwa dinari moja hiyo hiyo. Sasa mimi huyu mmoja katika wale wawili nikamuuza huko huko sokoni, akaja mtu kamnunua kwa dinari moja. Ina maana sasa Urwa ana mbuzi mmoja, ana na dinari moja ile ile iliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tazama uaminifu wa wakala hapa. Urwa hapa kama ni wakala aliyewakilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumnunulia mbuzi kwa pesa zake sallallahu alaihi wasallam. Sasa Urwa wakala ambaye ni mwadilifu, ambaye ni mwaminifu, kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bidinarin wa shat. Ya Rasulullah, mbuzi wako uliniambia nikununulie huyu hapa na dinari hii hapa. Mtume sasa akamwambia, mbuzi nishamuona na hii dinari nitoka wapi? Akamwelezea hikaya, nilipokwenda kule leo nimepata mbuzi wawili kwa dinari moja, kwa hiyo baadaye yule mmoja mimi nikamuuza kwa hiyo dinari moja, ndio hiyo unayoiona hapa. Hakusema changu ni ngapi, kaleta zote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama uaminifu wa dalali hapa, ama wa wakala au mtu wa katikati.
Lakini pia tizama sasa na ukarimu wa huyu ambaye ni mwenye kununuliwa mali, Na hapa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Urwa anasema faqala li, akanambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kuona dili namna ilivyokwenda, barakallahu fi safaqati yaminika, Mwenyezi Mungu akutilie baraka katika biashara uliyoifanya kwa mkono wako wa kulia. Akutilie baraka maanake mbuzi huyu mimi namchukua, na hiyo ambayo wewe umefanya ni biashara hiyo, Mwenyezi Mungu akutilie baraka, nenda ukafanya biashara nayo hiyo, utabarikiwa humo ndani yake. Kaombewa na dua kwa juu. Unaona mambo yanavyokwenda vizuri eh? Nini hii ndio mfano wa biashara tunayoihitaji katika jamii ya Uislamu. Yaani kuna kuwepo na uaminifu na kuna kuwepo na ukarimu, basi biashara inakuwa ndani yake ina baraka nyingi sana. Hakui na matatizo, hakui na shida, hakui na yani usijui uchumi mbaya, mambo yanakuwa yanakwenda vizuri sana. Uchumi unapoharibika katika jamii ni ishara kwamba wafanyabiashara wamekosa sifa mbili hizi, wamekosa sifa ya uaminifu na wamekosa sifa ya ukarimu. Na nikisema wafanyabiashara maana yake nakusudia watu wote, yani wenye mali kwa maana investors na wale wenye kufanyia kazi, mudharib wale dini. Sifa mbili hizi zikikosekana, basi uchumi unakuwa unakwenda vibaya sana, na hii ndio hali tunayoiona sisi leo katika jamii za Kiislamu au katika nchi mbalimbali. Lazima turekebishe hapa. Huu ni mfano wa kwanza, ama hii ni hadithi ya kwanza katika masala ya nini, ya mwenye kununulia kitu ambaye amekufanyia bila idhini. Sasa kilichopo hapa ni kwamba huyu Urwa kitu alichokifanya ambacho hakupewa idhini na Mtume sasa, mama alikuwa hajapewa idhini na Mtume sasa, ni kwamba yeye aliambiwa aende akanunue mbuzi moja kwa dinari moja. Kaenda akapata mbuzi wawili, nasema lakini hiyo huko ni dili mzuri, sawa, mbuzi wawili. Lakini kitu kingine alichokifanya Urwa hapa ni kwamba yule mbuzi wa pili kafanya nini? Kamuuza. Sasa katika kumuuza ile biashara alikuwa anaifanya Urwa, kumuuza yule mbuzi wa pili, je, Urwa yule mbuzi wa pili alikuwa ni wa kwake yeye, alikuwa anamiliki? Swali Jawabu la, ule mbuzi alikuwa sio wa kwake, alikuwa hammiliki yeye. Mbuzi kwa nani? Mbuzi ni wa yule aliyelipa pesa ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Urwa akafanya biashara kitu ambacho hakimiliki, na alikuwa anayo idhini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule alipokuwa anafanya biashara? Jawabu la, alikuwa hana idhini. Lakini swali la tatu, je, aliporudi sasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjulisha mambo yalivyokwenda, aliipata idhini ama hakuipata? Aliipata idhini. Sasa huu ndio mfano wa kwanza, unapomfanyia mtu biashara ima kumnunulia bila ya idhini yake, ile biashara itakuwa imepita, lakini inakuwa muallaq mpaka idhini ya mwenye nani, mwenye mali itakapopatikana, ndio biashara imekamilika. Kwa hivyo idhini imepatikana baadaye, ina maana biashara aliyoifanya Urwa ya kumuuza yule mbuzi wa pili, ile biashara imekuwa ni biashara halali. Na mfano wa pili sasa, Rawa Abu Daud wa Tirmidhi an Hakim bin Hizam. Hadithi ya pili imetoka kwa Abu Daud wa Tirmidhi na imepokewa kutoka kwa Hakim ibn Hizam. Anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, Hakim anatuambia, ba'athahu liyashtari lahu udhiya bidinar, kwamba Mtume sallallahu alayhi alimtuma huyu Hakim aende akamnunulie udhiya, mnyama. Udhiya pengine inaweza kuwa ni mbuzi au ni kondoo au ni ngamia, lakini mnyama, tuseme kondoo. Amnunulie kondoo huyu wa udhiya bidinar, kwa dinari moja. Hii hapa kampa dinari kama alivyofanyiliwa mwanzo Urwa. Hakim akaenda sokoni, fashtara udhiya fa arbaha fiha dinaran, akaenda kanunua udhiya. Baada ya kununua kapata mtu ambaye anataka kumnunua yule kondoo yule aliyemnunua nani? Hakim, kumnunulia Mtume sallam kwa dinari moja. Kaja mtu akamwambia, mimi niuzie huyu, nitakupa dinari mbili. Urwa Hakim kafanyaje? Kamuuzia, mchukue. Kachukua dinari mbili, na maana kati ya faida ya dinari moja. Kwa hivyo fabaaha bidinaraini Fa arbaha fiha dinar, kwa hivyo katika faida huyu Hakim katika faida ya dinari moja. Thumma ishtara shatan ukhra makanaha bidinar, kisha kaenda kanunua mbuzi mwingine. Hakim sasa kaenda kanunua mbuzi mwingine kwa dinari moja. Baada ya hapo, jaa biha wa dinar ila rasulillah, kaja na mbuzi na dinari kwa Mtume kama alivyofanya Urwa. Tofauti ya visa viwili hivi, yani tofauti ya Urwa na Hakim ni ndogo. Moja amenunua bila idhni na mwingine ameuza bila idhni, tofauti kwa hapo. Lakini mwisho wa siku matokeo ni hayo hayo kwamba wanamaliza biashara wanapata na faida kwa juu bila kupata idhni, yani wakati biashara inaendelea hawakuwa na idhni wakati ule. Na haya ndiyo masala yaliyopo mbele yetu sasa katika hii sharti ya tatu ya kufanya biashara, yani ufanye biashara katika kitu ambacho unakimiliki au kitu ambacho umepewa idhni na yule anayekimiliki. Sasa masala tunasema ni kwamba je, ikiwa hujapata idhni kama hiyo biashara inakubalika? Jawabu lake ndio hivi visa viwili. Biashara inakubalika, lakini iwapo idhni itapatikana. Sasa kwa matukio mawili haya, mwisho wa siku tumeona kwamba idhni imepatikana kutoka kwa mwenye mali ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Hakim alivyorudi na mbuzi au makondoo pamoja na dinari ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwambiaje? Alimwambia barakallahu laka fi safaqatika, Mwenyezi Mungu akubarikie katika biashara yako, kama alivyomwambia Urwa kabla ya hapo. Yani alipata idhni kwanza kwamba biashara uliyofanya ni sawasawa na ile faida iliyopatikana chukua wewe, alafu kapata na dua kwa juu kwamba Allah akutilie baraka katika biashara. Yani hii ndio raha ya kufanya biashara na watu ambao ni waaminifu na watu ambao ni wakarimu. Yani kuna kuwa na faida pande zote mbili. Naam, na alafu kunapata na dua, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwa anatia baraka. Kwa hivyo hivi ni visa vile ambavyo vinatuwekea wazi hii biashara inaitwa biashara ya fudhuli, bei' al-fudhuli. Kwa hivyo bei' al-fudhuli ni bei, ni biashara inayokubalika kisheria kwa misingi tuliyoiona hapa. Lakini Sheikh Said Sabiq anatuongezea maarifa hapa, anatuambia fa fil hadithi al-awwal, hadithi ya kwanza, yani hadithi ya Urwa ile, kwamba anna Urwa ishtara ash-shata athaniya wa ba'aha duna idhnin, kwamba Urwa alimnunua mbuzi yule wa pili, yule mbuzi wa pili, alafu akamuuza bila ya kupata nini? Bila ya kupata idhni. Mbuzi wa pili tunakumbuka, kwa sababu aliambiwa anunue mbuzi mmoja, akanunua wawili, kwa sababu alipata bei mzuri. Nini hakufanya ile, labda pengine kisisi mngesema mimi bwana sinunui mbuzi wawili kwa nini? Mimi nimepewa mbuzi mmoja kwa dinari moja tu basi. Yule akhi nakuuzia mbuzi wawili kwa dinari moja. Sitaki. Mimi mbuzi mmoja dinari moja tu. Mimi sitaki mbuzi wawili kwa dinari moja. Shekhe, watu wangeambia wewe lakini bwana mzima hapo. Naam. Lakini sasa fanya biashara kitu unachokimiliki. Wewe hii kikumiliki hapa. Lakini mna maslahi ndani yake. Hana wasiwasi bwana, mshikaji wangu yule atakubali. Kwa hivyo unakuwa unafanya na kweli, naam, umekwenda pale ukamjulisha na akafurahika. Huu ndio mfano wa kwanza ama hadithi ya kwanza. Kwa hivyo malikuha, mmiliki wa biashara ile wakati ule na zile pesa zilizofanya biashara, ambaye ilikuwa ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma rajaa, aliporudi yule Urwa, wa akhbarahu, na akamwelezea namna mambo yalivyokwenda, aqarrahu wa daa lahu, kampa idhni, kamkubalia kitendo alichokifanya, akamwombea na dua kwa juu. Fadalla dhalika ala sihhati shirai shat athania wa bai'i ya. Hii ikamaanisha kwamba inafaa kufanya biashara hii ya bai' al-fuduli, na kwamba ni halali ikiwa idhni itatoka kwa mwenye mali. Kwa nini sasa iwe sharti ya idhni ni lazima wakati katika matukio mawili yote haya idhni haikuwepo na biashara zote mbili zikakubalika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo kama ni hivi, Kwa nini tuseme basi hakuna haja ya idhini maadamu mtu anafanya jambo zuri tu la manfaa, la maslaha, maslaha inarudi kwa pande zote mbili? Kwa nini sharti ya idhini isiondolewe tu moja kwa moja? Maana mwisho wa siku atakubali tu, maana hakuna anayekata jambo baya. Sheikh anatuambia wa inma yatawaqqafu ala al-idhni makhafata an yalhaqahu min hadha tasarruf darar. Idhni lazima iendelee kuwepo, kwa sababu leo mambo yamekwenda vizuri alhamdulillah, kesho mambo yanaweza kaenda vibaya, kesho yanaweza mambo yakaenda vibaya. Kwa hivyo isije katokea madhara kwa pande zote mbili, kwa huyu mwenye mali ama kwa ule pande mwingine. Kwa hivyo kulinda haki za kila mtu, idhni ya mwenye mali ni lazima iendelee kuwepo. Na sheria inalinda maslahi ya pande zote siku zote. Hii kuhusiana na tukio la kwanza ama hadithi ya kwanza. Ama hadithi ya pili, hadithi ya nani? Hakim ibn Hizam ile tuliyoiona, ni kwamba Hakim baa ashata baada mashtaraha, ye alikwenda kumuuza mbuzi baada ya kwamba ameshamnunua. Wasbahat mamluka li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwamba ameshamnunua ikawa sasa yule mbuzi ni milki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si milki yake yeye Hakim. Lakini alipokuja mtu kwamba anataka kumnunua mbuzi huyu kwa dinari 2, kaona dili mzuri, kamuuzia, hajarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutafuta idhni. Jawabu ni kama tulivyoona katika hadithi ya kwanza. Kwa hivyo kwa ufupi, ya biashara ya fudhuli kama tulivyoiona hapa ni biashara ambayo mtu wakati ukipenda kumuita wakala ama dalali, sijui jina gani zuri zaidi hapa, anaruhusiwa kuuza kitu ambacho hakimiliki cha mtu mwingine ambacho ndani yake atapata faida, lakini faida atakayoipata yote kwanza amrudishie nani? Mwenye mali, amrudishie mwenye mali. Na mwenye mali atakuwa na haki sasa ya kumwambia hizo basi, kama damu ulipata faida, Mungu akujaze kheri, uzichukue mwenyewe, ni haki yake. Ama basi nusu nitachukua mimi, nusu chukua wewe, ni sawa vile vile. Au basi faida yoyote chukua wewe, Mungu akubarikie. Hivyo ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hii itakuwa ni bora zaidi kwa mwenye mali. Kwa hivyo zote zinaruhusika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametuonyesha mfano huu kwamba amemwachia kuonyesha kwamba ukitaka unaweza ukaichukua yote na ukitaka unaweza ukachukua nusu, lakini kilele cha ukarimu ni nini? Kilele cha ukarimu ni umwachie yule faida yote. Naam. Lakini ikiwa kwa mfano wewe unajua siku hizi wakala ni kampuni kubwa. Hiyo wakala labda ni tajiri kuliko hata wewe. Wewe biashara yako labda kijijumba kimoja tu basi. Nini huyu wakala yeye wanamiliki majumba mengi zaidi. Si watu ambao unaweza ukafanya ukarimu kuachia. Kwanza wao hawasubiri kama ukarimu wako. Maybe hata hawaamini kuhusu ukarimu wako. Unakuwa mapema kabisa wanakubana. Si tutafanya biashara nyingine ya ziada hapa, yani asilimia 20 za kwako, 80 za kwetu. Wanakuwa mapema wanajifunga. Na unakuwa huna namna ya kukataa wewe. Kama utakataa pale basi nakwambia chukua nyumba yako, nenda katafute agency mwingine. Nini. Kwa hivyo mambo yabadilika, sivyo yalivyokuwa ama yanavyotakiwa yawe. Naam, hilo litakuwa ni sharti la tatu katika masharti ya biashara. Lakini tukumbuke tunazungumzia vitu vinavyofanyiwa biashara, hatumzungumzii mfanyi biashara mwenyewe, kwa maana anayeuza ama yule anayenunua. Hawa masala tulimaliza, tunaita al-aqid. Sisi tu katika masharti ya nini? Al-maqud alayhi, kwa maana kinachofanyiwa biashara. Kwa hivyo hilo ni sharti la tatu. Tunaingia katika sharti la nne. Sharti la nne la biashara, yani kinachofanyiwa aqd, kwa maana kinachouzwa ama kununuliwa, an yakuna al-maqudu alayhi maqduran ala taslimihi shar'an wa hissan, kiwa kile kitu kinachofanyiwa biashara, yani kinachouzwa kwa yule anayekiuza ana uwezo ama kinawezekana kile kitu chenyewe kuwasilishwa kwa huyu ambaye ni mnunuzi, kwa maana mmiliki wake mpya hivi sasa. Fama la yaqdiru ala taslimihi hissan la yasluh bai'uhu, kitu ambacho haiwezekani kuwasilishwa kwa mmiliki mpya, kwa maana mnunuzi, Basi haifai kufanya biashara ya kitu hicho ambacho huwezi ukakiwasilisha. Yani kuwasilisha maana yake kukabidhi. Kuna namna nyingi sana za kukabidhi. Kukabidhi si lazima ni umpe mkono kwa mkono anakamata. Zipo namna nyingine ambazo pia inakubali. Kukabidhi hapa tumia neno kuwasilisha, kwa maana bidhaa yako hii hapa, yani ukitaka kuchukua utaichukua, utaka kuiacha hapa utaiacha, lakini hii ndio bidhaa yako hapa nimeshaileta. Ikiwa una uwezo kuiwasilisha, basi sharti la nne limetimia. Kama huna uwezo kuiwasilisha, ama haiwezekani hiyo bidhaa unaoiuza ikawasilishwa hapa, basi biashara hiyo inakuwa haipo. Yani mfano mvuvi anayekwenda kuvua samaki, yeye ataweza kuuza samaki wale aliokwenda kuwavua. Leo amepata samaki sulisuli, kolekole, sijui nini, chewa, yani aina mbalimbali ya samaki. Wale aliowapata ndio ambao yeye anawamiliki na ndio ambao yeye anaweza kuwauza, na akiwauza hao ndio hapa samaki anaweza kuwasilisha. Wale samaki ambao waliomkimbia kule baharini, hata kama alikuwa ameingia katika nyavu, lakini katika hali kumtoa pale akateleza, hawezi yule mvuvi akamuingiza sabuni samaki yule. Anasema leo bwana nipata nini sulusuli moja mkubwa sana imekuja pale, lakini huyo akateleza kwenye nyavu pale. Yule ningempata yule, yule peke yake tu nilikuwa namuuza 500,000, lakini wewe nipe 300,000. Sasa 300,000 ulikuwa wapi samaki? Huwezi kumwasilisha, ndo kashatoka. Neno kamtege tena, neno kaeke nini etoje madema sio? Kaweke tena vizuri ukamkamate, umlete, nitakupa hizo 500,000, acha 300,000. Naam, nini au anasema nini mwinjaji wa wanyama wa juu kule, ndege pengine mfano wake, yani mlenga shabaha hodari sana. Nini yeye akwambia kimlenga pale yule nini hatoki. Asi nini yule pale yule namuuza 100,000 ndege fulani pengine, nini yule 100,000 pale, basi mpige anguke chini mwanzo, tusikizane bei. Ukimpiga akianguka chini mtasikizana bei. Lakini sasa unataka kumuuza, yule bwana mimi sina wasiwasi kabisa, tusikizane bei mwanzo. Hapana, hakuna biashara hiyo. Unaweza kupiga karuka. Naam, hiyo ikiwa ni katika nchi ambayo inaruhusiwa kwenda kupiga wanyama. Kuna nchi nyingine hairuhusiwi kwenda kupiga. Kwa hivyo isije ikachukuliwa hii ni kama tunashajisha watu kwenda kupiga wanyama katika sehemu ambazo hairuhusiwi. Naam. Hapa kuna hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema la tashtaru samaka fil ma'i, msinunue samaki bado yuko kwenye maji, yuko baharini au kwenye mto wa mfano wake. Kwa nini? Fa innahu gharar, ni udanganyifu. Samaki bado hujamkamata, hakuna biashara hapo. Kwa nini hakuna biashara? Huwezi kumleta, maana ndio mpaka ndo ukamvue sasa, ama ukamweke nyavu sasa, kuna kumpata na kuna kutompata. Hiyo iko wazi kabisa. Na pia imepokewa kutoka kwa Imran ibn al-Husayn anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha an darbat al-ghais. Yani darbat al-ghais, ghais ni yule mtu anakwenda kupiga mbizi, kwa maana kwenda kuchukua mali chini ya bahari, chini ya maji. Mali chini ya bahari yako mali aina nyingi sana, samaki pia ni mali, pweza pengine pia ni mali. Kuna hizi lulu zinazotoka chini, ndio kwenye pweza huko huko kwenye machaza yale, yote ni mali. Nini sasa mtu aje kwambia mimi bwana, mimi ni mzamiaji maarufu. Ndio, ni kweli mzamiaji maarufu. Sasa mimi hapa nikipiga nini kachu moja, sijui nikipiga mbizi chini kule Suzuki ile nimeshapata nini? Nimeshapata nini ile lulu, huko chini kuna kuitoa. Ndivyo nilivyo mimi. Na mimi lulu zangu ninazozitoa ni zile safi kabisa. Kila lulu moja mimi ninauza 100,000. Sasa nyinyi mlioko hapa nipeni 50 50 tu, kila moja nikamchukulia yake. Anafanya biashara hapo, bado hajapiga mbizi. Kwa hivyo Mtume sasa hapa naha an darbat al-ghais, hii ndio maana yake. Wewe shekhe, piga mbizi mwanzo, nenda ukazichukue hizo lulu chini, ukija nazo tutasikizana bei. Sema hata kama ni 100,000, tukiwa tumezipenda tutakupa 100,000 sisi katika hizo lulu utakazo kuja nazo. Na mfano wa huyu anayekwenda kupiga mbizi na kuuza vitu kabla hajapiga mbizi, kabla hajaingia ndani ya maji, an yaqula, ni aseme hivi, Man i'tada al-ghawsa fi al-bahri li ghairihi, yani mtu ambaye kawaida yeye ndo anakwenda kuwapigia watu mbizi na kwenda kuwachukulia mali kuja kuwauzia. Sasa aje aseme ma akhrajtuhu fi hadhihi al-ghawsa fahuwa laka bikadha min thaman, yani mimi nakwenda chini, nitakachokipata chote ni cha kwako wewe na utanipa 500,000. Yani ndani yake kutoka kuna chaza, kuna lulu, kuna samaki, kuna pweza, yani mchanganyiko, kuna kokota kokota pale. Napiga mbizi nikitoka natoka na mali yote haya. Wewe niweke 500,000 zangu kabisa hapa. Hiyo biashara pia inakuwa haikubaliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hujaenda na huwezi kuwasilisha kile kitu ambacho unataka kukifanyia biashara, eh? Naam. Mfano wake wa hiyo ni mfano wa mtoto wa mnyama aliyoko ndani ya tumbo ambaye hajazaliwa. Sasa wewe unataka kununua mnyama, tuseme kondoo, ng'ombe, ana mimba bila shaka yote. Sasa mwenye kondoo ama mwenye ng'ombe anakuambia mimi ng'ombe huyu kwa kawaida namuuza milioni 1, lakini mtoto wake namuuza 300,000. Sasa mtoto hajazaliwa lakini ana mimba, ndio ana mimba, lakini mtoto hajazaliwa. Hatujui kama mtoto atazaliwa hai ama atazaliwa nini. Labda tafuta njia nyingine, sema na mimi bwana ng'ombe huyu namuuza milioni 1 na 300,000. Badilisha lugha pengine. Sasa ukikubali milioni 1 300,000 itakuwa ni sawa, lakini hawezi kumuuza ng'ombe ambaye tunamuona amuuze na mtoto wa ng'ombe ambaye yuko ndani ya tumbo hajazaliwa, sababu ile hatumuoni. Na hawezi kumwasilisha, hawezi kumleta yule mtoto sasa, maana ndio hajazaliwa. Kwa hivyo hapa kuna kitu kinaitwa gharar. Gharar ni aina fulani ya udanganyifu ambayo haifai katika biashara. Na mfano wa hizi, yadkhulu fi hadha bai'u at-tayr al-munfalit alladhi la ya'tad ruju'ahu ila mahalihi. Ni mfano wa ndege aliyetoka katika sehemu yake. Pengine wewe unafanya biashara ya ndege ambao unawafuga sehemu zao kwenye matundu ama mfano wake, tuseme kasuku au njiwa au mfano wake wa ndege kama hao. Lakini wale ndege wewe unafahamu kwamba asubuhi asubuhi unawafungulia wanatoka, jioni unawafungulia wanarudi wanaingia. Sasa amekuja mtu anataka kununua ndege hao nini, lakini amekuja wakati wameshatoka. Japo unafahamu mmiliki wa wale ndege kwamba mimi ndege wangu hawa nilivyowafuga na nilivyowapa mazoea ni kwamba jioni huwa wanarudi na najua idadi yao na wanarudi wote. Sasa unataka kufanya biashara, kila ndege moja bei yake kadhaa, ili ulipwe pesa kabisa. Jioni huyu aje achukue hao ndege ambao watakuwa tayari wamesharudi. Sasa je, biashara kama hii itakuwa inakubalika? Sheikh anatuambia in i'tada at-ta'ir ruju'ahu ila mahallihi walau laylan, ikiwa kawaida ni kwamba ndege hawa wanarudi jioni, ndio alivyo wa train, yani wanarudi yani hana wasiwasi wote, basi Sheikh anatuambia haifai kufanya biashara hiyo hata kama wanarudi. Inda akthari ulama, kwa wanazuoni wengi wametoa fatwa hiyo kwamba haifai, subiri mpaka watakaporudi kisha ndiyo mfanye biashara, sababu itakuwa utaweza kuwasilisha, sababu sasa ndio wametoka wale ndege. Hata kama watarudi, wewe unafanya biashara pengine huko nje huko, wale ndege unaweza wakafikwa na kitu, wanaweza wakaliwa huko, wanaweza wakapigwa, wanaweza yani chochote kinaweza kikatokea. Kwa hivyo hakuna biashara hiyo mpaka jioni watakaporudi. Sasa ndio mfanye biashara. Hawa ndege 10 nauza, mnakubaliana bei, ukimaliza anawachukua ndege wake, na hataki kuwachukua muda ule, anangoja asubuhi, sawa, lakini ndio najua ameshafungia asubuhi, nakuja kuwachukua tu. Naam. Hii lakini ni kwa wanazuoni wengi waliokataa biashara hii ya ndege au wanaoruka ambao wamezoea kwamba huwa wanarudi kwa kawaida. Wanazuoni wengi wamekataa. Tukisema wanazuoni wengi maana yake wapo wachache ambao wanakubali biashara hiyo. Kwa miongoni mwa hao wachache wanaokubali biashara hiyo ni al-Ahnaf, wanazoni wa al-madhhab al-Hanafi, wao wanakubali biashara hii ikiwa hawa ndege kwa kawaida wanarudi. Kwa hivyo biashara mnaweza mkakubaliana, na sio ndege tu. Naam, anasema wayasihu inda al-ahnaf li'annahu maqdurun ala taslimihi illa an-nahl, isipokuwa nyuki, yani kwa wanafanya biashara ya nyuki. Nyuki pia wanatoka asubuhi wanatoka kwa ajili ya kutafuta chakula ambao ndio wanakuja kutengeneza asali nini. Sasa wewe pengine biashara yako wewe unauza hau nyuki mzinga wote na nyuki waliomo ndani, lakini wakati alipokuja huyu kutaka kununua ule mzinga pamoja na nyuki, amekuja wakati wa asubuhi, nyuki wameshatoka. Kwa kawaida unajua nyuki watarudi tu. Kwa hivyo katika biashara ya ndege hawa ambao wana mazoea ya kurudi, Sheikh anatuambia wanazoni wengi wamekataa biashara hiyo mpaka watakaporudi, isipokuwa kwa wanazoni wa Hanaf au Ahnaf, wao wamejuzisha, yani ikiwa yapo mazoea kwamba hawa wanyama hawa ndege wanarudi. Mfano mwingine wa biashara ambayo huwezi kuiwasilisha ni biashara hii inayoitwa asabul fahl. Asabul fahl ni maji ya mnyama dume fahali, kwa ajili ya kupandia wanyama majike. Sheikh anasema wal fahl azakar min kulli hayawan, yani fahal maana ni dume, mnyama dume wa, yani kila aina, farasi, ngamia, mbuzi na mfano wake. Kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam al-Bukhari ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kitu ambacho hakiwezi kuwa valuated, yani kuwekewa thamani inayojulikana au huwezi kukiwasilisha, haifai kufanya biashara juu yake. Kwa hivyo kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji ya mnyama dume huwezi ukayatia thamani, sababu utayapima vipi? Maana hata huyaoni kamwe, yanatoka yanaingia bila kuyaona, huwezi ukaitia thamani, na huwezi pia huna uwezo kuyawasilisha. Nataka saa 4 mathalan au nataka kesho, inategemea, kwa sababu unatoa sio wewe, ni yule mnyama dume ndiye anayetoa, na yeye atatoa kulingana na hisia zake. Kwa hivyo humiliki kitu kama hicho. Kwa hivyo pia Mtume sallallahu katika swala hili akasema kwamba biashara hiyo ya asab al-fahl haifai. Lakini kuna masala kadha wa kadha hapa ndani yake yanahusiana na asab al-fahl, kwa sababu kuna vitu vingine hapa. Tuseme wewe mmiliki wa mnyama yule dume, tuseme ng'ombe, na ni mbegu mzuri tuseme, na fulani ana wanyama wake ng'ombe zake majike kadhaa, hana fahali yeye, na anataka apate mbegu, na ameona kwa kweli ni mbegu mzuri ile. Sasa asije akaja kwako wewe akakwambia, bwana, mimi niachie ng'ombe wako fahali niende kampeleke kwenye zizi langu ambao mimi kwangu nina majike kadhaa, lakini sikupi chochote kwa sababu hakuna biashara hapa, hakuna biashara hapa. Uanze kumsomea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokataza nini? Biashara ya maji ya mnyama dume, asabul fahal. Sasa wewe utamchukua ng'ombe fahali yule umpeleke kwenye zizi lako, atawapandia wale wanyama kule ambao ni wanyama wako majike, wale wanyama wako watashika mimba, watazaa, wewe utapata watoto wa wanyama wako. Pengine ulikuwa na ng'ombe 10, utapata watoto seme 8, watoto 9. Wewe utakuwa umefaidika bila shaka yote. Ng'ombe wako majike umezaa. Huyu ng'ombe wake fahali mmoja, yeye ushamwambia bwana, biashara ya asabul fahl imekatazwa. Usimwambie hii lugha hiyo. Kwa sababu gani? Wanazuoni wanatuambia kwanza, na wewe umefaidika, onyesha ukarimu wako, onyesha Ndiyo, hakuna biashara, biashara imekatazwa hapa, lakini wewe onyesha ukarimu wako, kwa sababu wewe utafaidika. Ng'ombe zako majike watapata watoto. Yule ng'ombe lake moja dume lile halipate kitu, linakuja kumwaga maji hapa halipate kitu. Basi onyesha ukarimu wako, angalau mpe chochote, sio biashara. Hilo moja. Pili, yule mwenye ng'ombe dume yeye anamtumia ng'ombe wake yule kwa shughuli nyingine za kimaisha kwake. Anamtumia labda kwa mizigo, uchukuzi, anamtumia kwa kilimo na shughuli nyingine mbalimbali. Anamtumia yule ng'ombe kama nguvu kazi. Sasa wewe unapokuja kumchukua ng'ombe yule dume umpeleke kwenye zizi lako kwa ajili ya pandie mang'ombe wako majike, ina maana kwa siku atakazo alhamdulillah, kwa siku atakazokaa dume la yule zizini kwako, yule anakosa huduma za yule ng'ombe wake dume. Sasa kama ni anamtumia ng'ombe wake mathalan kwenye uchukuzi, na ndio chakula chake, riziki yake inatoka katika huduma kama hizo, tuseme anapata kwa siku angalau 50,000, wewe umemchukua umekaa naye siku 5, basi angalau na uwe na uungwana, zile 50 50 kwa muda siku 5 ni ngapi? 250,000. Basi tia na 50 nyingine 300,000. Onyesha ule uungwana. 300,000 hizi 2.5 ni za ile 50 50, kwa sababu nimemfanya huyu ng'ombe wako asifanye kazi, ndio kipato chako hii hapa. Na hii kuja kuniletea nini huku zawadi kwa majike wangu, na kupa 50 nyingine hapa, 300,000 hizi chukua. Hii haitwi biashara, lakini unazingatia madhara aliyoyapata yule kwa kumkosa yule dume lake kwa siku ambazo wewe umemchukua. Hilo moja. Lakini jingine, ipo ruksa iliyotolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huyu ng'ombe dume, ikiwa utamchukua kwa siku kadhaa zinazojulikana. Yani mimi namhodhi ng'ombe huyu kwa siku 5, kwa siku 10, basi ni sawa mwenye yule ng'ombe dume yani akuwekee malipo ya kila siku moja. Sasa biashara inafanyika hapa. Sasa inafanyika biashara kwa kuwa yeye amemtoa ng'ombe wake, ambaye yule ng'ombe kwake yeye ni mtaji, yani ni kipato chake, anajinyima kipato ili wewe ufaidike. Kwa hivyo mimi sitaki kula hasara, mimi kipato changu kinaniletea 50,000 kwa siku, wewe hamna shida, mchukue huyu kila siku moja 50,000, kaa siku unazotaka kukaa. Tunafanya biashara ya nini? Ya zile siku. Hatufanyi biashara ya maji ya yule, kwa sababu hamna biashara ya maji. Tunafanya biashara kwamba unanichukulia mtaji wangu. Mimi mtaji wangu unaniingizia 50,000 kwa siku, kwa hivyo siku utakazokaa kila siku 50 50, utafanya hesabu unipe. Hii ndio biashara ambayo tutakuwa tunafanyiana. Naam. Waqad dhahaba al-jumhur ila tahrimihi bay'an wa ijaratan wala ba'sa bil karama. Yani wanazuoni wote wamekubaliana kwamba biashara hii ya asabul fahal ni biashara ambayo ni haramu, haifai. Lakini pia wanazuoni wanasema la ba'sa bil karama, hakuna ubaya kuonyesha ukarimu wewe ukampa yule. Kwa mfano wa kwanza. Ama kwa mfano wa pili kwamba huyu ng'ombe dume kwa yule ni mtaji wake. Sasa siku utakazomchukua yeye kwa siku anapata ngapi, unamfanyia hesabu. Kwa hivyo biashara ni biashara kwamba wewe umemchukulia mtaji wake, sio biashara wewe unakwenda kuchukua nini maji ya yule ng'ombe dume. Tayeb. Wakila, kuna maneno au maoni mengine hapa ya wanazuoni, yajuzu ijaratu alfahl lidhurab muddatan ma'luma, inajuzu, inafaa kumtumia ng'ombe dume kwa ajili ya kupandia majike kwa muda fulani. Hii ni kauli ya nani? Kauli ya Ibn Sirin. Na kauli hii inaungwa mkono na wanazuoni kutoka madhhabi ya Imam Malik wa Shafi'i wal Hanabila. Inaungwa mkono na wanazuoni wengi sana. Na bila shaka kauli hii tegemeo lake itakuwa ni nini? Tegemeo lake ni kwamba unapomchukua ng'ombe dume kwa siku kadhaa, maana yake ng'ombe dume yule ni mtaji kwa yule anayemiliki. Sasa wewe unakuwa unamziwilia na mtaji wake, Bado tuko pale pale na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayokataza biashara ya maji ya ng'ombe dume iko pale pale, hakuna anayefanya biashara hiyo, lakini unamzuilia fulani mtaji wake, eh? Naam. Inshallah nafikiri tutasimama hapo kwenye nimaliza sharti ya nne. Mifano bado iko mingi, lakini wakati naona umeshatubana, tuache nafasi ya inshallah, ndio kwa sababu tuache nafasi ya maswali mawili matatu. Inshallah wiki inayokuja tutakamilisha vitu vidogo vilivyosalia kwenye sharti la nne, alafu tutaingia katika sharti la tano inshallah. Naam. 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 Wa alaykum salaam. Nje basi mimi naona unazungumza surrogation kwa wanyama tu. Naam, kwa binadamu kweli iko nje ya mada kidogo, lakini surrogation kwa hakika wanazuoni wameizungumzia na sidhani kama kuna ittifaq mpaka sasa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafaa kuzingatiwa ndani yake. Lakini waliojuzisha wameweka masharti, waliojuzisha hiyo surrogation wameweka masharti kwamba maji ya mume na ya mke yawe ni maji ya watu ambao wameoana kihalali. Yani kuna mume hapa, kuna na mke hapa. Sasa kwa kuwa wana tatizo, pengine mke hashiki mimba au mume maji yake hayatoki, basi yanachanganywa, yani ya huyu mume na ya yule mke kwa kipindi fulani pengine, yani wakati wa kufertilize pale, kutengeneza nini yai na nini. Sasa zile zote zinachukuliwa ndio zinakwenda kuwekwa sehemu nyingine kwa sharti hii. Lakini yani useme maji ya mume peke yake yachukuliwe ndio kapelekwe sehemu nyingine, inakuwa haifai.